Hey, naitwa Eric, natokea kijiji pale hivo Thika Thika. So siku moja manze, ilihappen natembea kwa street, nikapatana na huyu dem alikuwa anaitwa Merisa. Manze, dem alikuwa sawa but alikuwa tu na uchafu. So nikamjenga pesa nilikuwa nayo ya lunch hiyo siku ya shule. So kwenda home nikachapia mathe, manze, unaona ni aje, nimepatana na huyu dem anaitwa Merisa na ako kwa street manze. So nikaambia mathe sijui hata tutamsaidia aje. So akaniambia manze unacheki hao wasichana warembo, kuna warami hukuja wanawachukua, wanawapeleka majuu, sijui wanawapelekanga wapi. So mi nikaambia mathe aje, manze lazima tufanye kitu, huyu dem haezi tu enda hivo. Unaona? So mathe akaniambia wewe fanya chenye utafanya, urudishie huyu dem. So the next day nikaenda kwa street, masaa yote nikitafuta dem. So nikakuja nikapata kadem kakuwa kamelala pale hivo, lakini alikuwa anaumwa na tumbo sana. So nikashindwa nitamsaidia aje. So kitu ili happen nikamwambia twende home, mathe anaweza mpea painkillers. Dem alikuwa anakataa at first, alikuwa anaona uoga. So lakini akakubali, akajipa tukaishia home. So kufika home, mathe akamjenga painkillers, akamwambia aende bafu, akashower. Manze dem kutokelezea, alikuwa tu ameweza. Wife material, manze hadi nika fall in love. So tukiongeongea hapo hivyo si dem akaanza kutuchapia kwao vile walikuwa wanaishi, vile alikuwa anateswa na mama yake, vile alifukuzagwa man, vile hadi hakuwahi enda shule, alikuwa anafanya kazi, hakuwa anapewa chakula. Manze nikaona tu ilikuwa crazy, hadi nikahurumia hako kadem. So tukichat chat pale hivyo nikamwambia usijali manze, feel at home na uko welcome huku hivyo nyumbani. Si dem akabambika, akashukuru. So siku moja nikaamua tu nipeleke kadem outing hivyo kwa forest, tukazidi lakini aliumianga mguu. So kuumia mguu ikabidi nimembeba hadi home. Saa nilikuwa nimembeba manze nilikuwa nasikia tu tubumps tukiniguza, ngozi yake laini manze, hadi nikaanza kufall in love. So manze kufika nyumbani alinipea hug ya mwaka nikajua pia mi nikaa nimeshindana. Nikaa manze pia kamenipenda but hakakuwa kanataka kuniambia. Nikamwambia manze haina noma, nilikuwa tu nasikia kiwendo tu, although sikuwa najua. So siku ingine tukatokelezea tukaenda field. So manze ikafika mahali nikamuuliza kaa ananipenda ama ananionanga nikiwa aje. Akaniambia hukuangi mbaya. Manze nikanaisika, nikaanza tu kukuwa na hopes na huyu dem ambaye nilitoanga kwa street. So yeye akaniambia manze at least siku hizi anakuanga na company na vile alikuwa ameboeka. Nikamwambia tu ni sawa manze, pia mimi nakupendanga tu sana manze. Tukaanza kuromance kidogo kidogo, nikaona ni kaa tumefall in love.